Unajua neno usiogope kwenye Biblia ni mara nyingi sana. Ni kila siku Mungu anasema usiogope. Bwana asifiwe sana. Usifanyeje? Hata kama ungesikia sauti, sauti zipo nyingi zitakwambia kwamba bwana hapo utakufa, hapo unakufa. Kuna mama mmoja alikuwa ameteswa na sauti hizo kwamba utakufa, utakufa. Sasa siku moja ikafikia hatua akasikia sauti kabisa inasema kwamba sasa nenda ukajitupe barabarani pale, gari kupitie ufe. Sauti inamwambia. Akatoka, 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 kaenda, ile amefika barabarani toka kuswa na toyo, akashtuka. Umeona? Lakini chanzo nini? Sauti ameisikia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini tulimwombea, sasa hivi yuko vizuri. Bwana asifiwe sana. Na wewe sema kwamba nitashinda na zaidi ya kushinda. Sema nitashinda na zaidi ya kushinda. Kwa sababu aliyeko upande wako ni mkuu sana kuliko dunia hii. Bwana asifiwe sana. Na huyu aliyeko upande wako ni mkuu sana, lakini pia alishinda kifo na mauti. Bwana asifiwe sana. Sasa kichwa chetu cha somo kinasema kutengeneza njia ya mahusiano yako na Mungu ili ufanikiwe. Kutengeneza njia ya mahusiano yako na Mungu ili ufanikiwe. Narudia tena. Kutengeneza njia ya mahusiano yako na Mungu ili ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja? Kutengeneza njia ya mahusiano yako na Mungu ili ufanikiwe. Ili uweze kufanikiwa katika kila jambo lolote katika maisha, lazima utengeneze njia. Hata kama ingekuwa ni kiuchumi, hata kama ingekuwa ni kupona, lazima utengeneze njia ya kuamini. Bwana asifiwe sana. Lazima utengeneze nini? Kwa sababu Yesu anapokuja kwa mtu anatazama imani, huyu mtu amelenga nini? Bwana asifiwe sana. Sasa tunapozungumza kwamba kutengeneza njia ya mahusiano ya kwako wewe na Mungu ili ufanikiwe, tunaona Mungu mwenyewe anatengeneza mahusiano kati ya mwanadamu na yeye. Kwa sababu mwanzo kabisa Biblia inazungumza kwamba wanadamu wote tuliharibika kwa sababu ya Adam na Hawa walipokosea katika bustani ile ya Edeni, basi tukawa mbali na Mungu. Maana yale mahusiano kati yetu na Mungu yakawa hayapo tena. Lakini Biblia inaniambia kwamba Mungu ni wa huruma sana. Alitengeneza mahusiano mengine tena ya kumrudisha mwanadamu katika hali ya mawasiliano kati yake na Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16 anazungumza kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akafanyaje? Si tunaofahamu mstari? Hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Maana asirudi tena kule, kwa sababu tayari mahusiano yamekuja. Asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo lengo la Mungu ni mwanadamu awe na uzima, kwa sababu uzima ulikuwa haupo. Kwenye familia kukiwa hakuna mahusiano, nini kinafanyika? Kukiwa hakuna mahusiano mazuri, si ndoa zinaachika? Si mnasikia kila siku eh? Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nazungumza Mungu na mwanadamu. Sasa mwanzilishi wa kuanzisha mahusiano ni Mungu, na alileta mahusiano haya kwa ajili ya kutoa. Cha kwanza alitoa. Maana kutoa kunaleta mahusiano kati yako wewe na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mfano ukimpa mtu, yani ukitoa kitu kwa fulani, kwa mtu fulani, ukampa kitu fulani, halafu kila siku wewe unampa kitu fulani, lakini yeye hakupi kitu fulani, utafanyaje? Tunajifunza eh? Hebu sema tunajifunza. Sema tunajifunza leo. Nimesema kwamba tunataka upate kitu cha thamani ambacho kitakusaidia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukiwa wewe unatoa kwa mtu fulani, lakini yule mtu yeye hawezi kutoa kitu chochote, unafanyaje? Maana mahusiano yanafanyaje? Yanaharibika. Sasa leo tunazungumzia kwa habari ya kutoa. Hebu sema kutoa. Hebu sema kutoa. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu, Biblia inazungumza kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu Hata nataka tusome mstari huu, kitabu cha Yohana sura ile ya 3, tuangalie mstari ule wa 16. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu anatafuta mahusiano. Ndio maana tunazungumza hivi kwa sababu gani? Kwa sababu kuna siri kubwa ambayo imefichwa ndani ya kutoa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ili Mungu ampate mwanadamu alitoa, na baada ya kuwa ametoa nini kinatokea? Ndio maana leo hii tunakuja kuabudu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana yake kutoa kunasababisha mambo mengi yatokee mazuri. Vivyo hivyo na mtu ambaye kila wakati ni mwepesi wa kumtolea Mungu. Najua kuna watu wengine sasa hivi leo hii ukizungumza kwa habari ya sadaka anajua kwamba huyu hizi nataka kuliwa hizi. Bwana asifiwe. Mtu wangapi wanampa Mungu unapotoa sadaka yako? Bwana asifiwe sana. Sasa tunampa Mungu kwa sababu yeye ndiye ambaye ana uwezo wa kuongeza vitu vingi sana kwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa unajua nazungumza jambo hili kwa sababu mimi na ushuhuda mkubwa wa mambo haya. Nikiwa ninaishi Babati, nilikuwa napangisha nyumba moja hivi. Sasa ile nyumba nikafika hatua nikakosa kodi kabisa. Sasa nina watoto. Alafu sasa kodi ya nyumba sina. Mwenye nyumba anakuja pale, anaongea vitu vingi sana. Sasa anaongea vitu vingi na watoto wako pale. Wewe unafikiri kama ni mzazi utajisikia? Utajisikia vizuri au vibaya? Vibaya. Sasa mpaka nikaanza kufikiri kwamba kwa nini huyu mtu angeniambia mimi peke yangu? Anakuja nyumbani kabisa, watoto wapo, mke yupo. Basi siku moja nikaingia kwenye maombi. Hebu sema maombi. Nikaomba, nikamwambia Mungu, nikasema Mungu, sasa mimi naomba unitoe kwenye eneo hili la kupangisha. Kweli hazikupita, nilifanya maombi kama siku 3. Hazikupita wiki 3. Kabla wiki 3 nikapata mtu mmoja alikuwa ni anafanya kazi TANESCO. Sasa yule mtu alikuwa anahamishwa Babati, anapelekwa wapi? Dar es Salaam. Bwana asifiwe sana. Unanisikia vizuri? Huku tutakwenda vitu vizuri sana, utapata vitu vizuri sana. Na mimi naamini ukweli, siku ya leo nataka kuanzia kesho uanze kufanikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Kabisa. Sasa yule mtu alipotokea akaniambia, akasema, bwana, natafuta mtu wa kukaa kwenye nyumba yangu. Nyumba yako ni sawa, mimi nipo. Sasa nikasema usiende mbali, mimi nipo. Akasema, nikamuuliza, nikasema sasa nitakuwa nakulipa shilingi ngapi kwa mwezi? Akasema hapana, hutalipa chochote, wewe utakaa pale. Nikasema sasa Mungu anaanza kujibu hii. Baada ya hapo yeye akaondoka, mimi nikaja kwenye ile nyumba nikaishi pale. Nilipofika pale nikasikia sauti. Unajua kusikia sauti, sauti nayo inatakiwa uisikilize vizuri pia, si ndio? Nikasikia sauti na niambia, nasema kwamba sasa hapa ni kwako. Hapa ni kwako. Nikasema ni kwangu eh. Nikasema basi sawa. Nikaanza kufanya maombi ya kuzunguka wapi lile eneo. Nasema kwamba Mungu nakushukuru kwa sababu umenipa hapa, na mimi hapa sitaondoka kwa sababu nimesikia sauti moja. Yule mtu akaniambia akasema, sasa bwana, nina nyumba nyingine Arusha. Hiyo Babati nitafutie mtu. Nenda kwa ile nyumba ya Arusha. Nikasema sawa, kwa sababu malengo yangu yalikuwa ni kuishi Arusha, lazima niende. Nikakusanya familia, watoto, nikapeleka Arusha kwenye ile nyumba. Sasa bahati mbaya alikuwepo mtu mmoja ambaye alikuwa anaogopeka sana huo mtaa. Sasa yeye alikuwa na nyumba yake pembeni, ilikuwa imepakana. Sasa nyumba yake ikawa, mafuriko yalivyokuja, ile nyumba ikawa kama imeharibika. Akaja akahamia kwenye ile nyumba. Sasa huyu mwenye nyumba ameshindwa kumtoa.
Amejaribu, ameshindwa kumtoa. Mimi nikasema nitakwenda, bora nife, lakini nitakwenda. Nimefika pale usiku ule nikafanya maombi kabla sijaleta familia, nikafanya maombi na yuko hapo hapo. Baadaye nikazunguka nikamaliza, nikarudi Babati. Baada ya wiki nikampigia simu yule mzee, alikuwa ni mzee fulani. Nikasema nakuja kuishi hapo kwa sababu hiyo nyumba nimeshanunua. Nikasema shanunue, mbona mimi sasa sina taarifa? Nikasema nakuja. Kweli nikaenda kwanza peke yangu. Nimefika pale, alikuwa na mke wake. Mke wake baada ya siku mbili akasema, bwana tuondoke hapa. Wakawa wameondoka wakarudi kwenye nyumba yao ambayo ilikuwa ni mbovu mbovu. Sasa wakati wamekaa pale, mimi nikaenda nikachukua familia nikaileta pale. Nilipofika pale na mke na watoto, baada ya kama siku 5, yule baba kwanza akaachana na mke wake. Huyo baba alikuwa ni mchawi. Mke wake aliondoka hata hajamwaga, akaondoka kaenda Mwanza. Mpaka ndugu zake ndio walikuja kugawana vitu na yule baba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa watu wakawa wananishangaa pale mtaani, mimi sielewi vizuri. Sasa mtu mmoja ndo akaja akasema, bwana hiyo nyumba kuna mtu alishawahi kuja hapa alikufa. Mwingine akaja tena kwenye nyumba akaachana na mke wake. Nikasema hapa sasa ni hatari. Lakini nikaendelea kumuomba, nikamwambia mke wangu tuombe Mungu. Tukaomba Mungu, tukaomba Mungu. Baadaye yule baba kweli, baada kama miezi 5 tukiwa tunaishi pale, wakatokea nyuki wengi. Nyuki, unajua nyuki? Wakaja wakazunguka nyumba nzima, wakaingia mpaka ndani. Watu mtaa mzima wakakusanyika pale, wakasema hii hakuna kuishi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uone kwamba mahusiano, kwa sababu mimi nitakuambia kitu kilichotokea hapo. Baadaye nyuki, wale nyuki, mimi sikuwepo, mke wangu ndo alikuwepo nyumbani, akanipigia simu, nikafanya maombi. Nilipofanya maombi, wale nyuki wakaondoka. Walivyoondoka, baadaye kuna mama mmoja akawa anakata, kulikuwa na fence fulani ya michongoma, akawa anakata michongoma ile ili apate majani ya kupelekea mbuzi wake. Sasa wakati anakata yale majani, nyuki mmoja akamng'ata. Yule mama alimng'ata kwenye saa 10, saa 2 ya usiku akawa amekufa. Yule mama akafa. Na ni mama alikuwa anakuja nyumbani kila wakati. Na alikuwa ameshamwambia mke wangu, akasema bwana, huu mtaa bwana hapa sio pazuri, si na nini. Saa 2 ya usiku akawa amekufa. Mimi napigiwa simu, narudi. Nimefika pale nikasema sasa hii ni vita hii. Nikaanza kufanya maombi. Yule baba akahama pale, akaenda Kilindi Tanga. Amekaa kama miezi miwili na yeye akawa amefanyaje? Akafa. Kwa hiyo tukawa tuishi kwa amani. Sasa hapo bado sijanunua eneo, kumbuka. Sawa? Sasa siku moja wakati niko kwenye maombi namuuliza Mungu, Mungu akasema sasa hapo nimekupa. Nikasema sasa mbona ni Babati? Hapa nimekupa. Hapa na Babati nimekupa. Nikaanza tena kufanya maombi, nikafanya maombi. Imeisha kama mwaka mmoja. Yule mwenye nyumba akiwa Dar es Salaam akanipigia simu. Akasema hapo ninapauza shilingi ngapi? Milioni 20. Bwana asifiwe sana. Akasema sasa nimeona nikwambie wewe kwa sababu unaishi hapa, kabla sijamwambia mtu mwingine yeyote. Mimi nikasema nitanunua. Sina hela, sina chochote. Sasa kuna mtumishi mmoja aliwahi kuja akafundisha kwa habari ya sehemu ya 10 ya kumtolea Mungu. Sasa mimi nikawa nimeshika sana. Sasa aliniambiaje? Alisema kwamba Mungu akikupa 100,000 mfano, sehemu ya 10 ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi? 10,000. Kuna sadaka ya sehemu ya 10, kuna sadaka ya hiari, ndio ile ambayo tunasema kwamba jamani tutoe sadaka. Mtu anakuja kwa moyo wake kwamba nataka nitoe. Hiyo ni sadaka ya nini? Ya hiari. Kuna sadaka ya amani. Hebu sema ya amani. Zipo sadaka za amani. Maana mtu huna amani katika maisha yako, mtu anatoa sadaka kwamba Mungu, mimi nimekuja na sadaka mbele zako, sadaka ya amani. Yule mtu anapata amani kabisa, inatokea. Bwana asifiwe sana.
Kuna nadhiri ambayo mtu anaweza kaweka mbele za Mungu, na hivi vitu vinawatesa watu wengi, hasa sadaka ya nadhiri. Mtu anaweka nadhiri, ukinifanyia jambo fulani nitafanya, na hafanyi. Kinachotokea huyo mtu anaishi kwenye mateso makubwa sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kuna sadaka ya shukurani ya kumshukuru Mungu. Hivyo ndio tutasoma kwa muda mfupi tu. Nilikuwa nataka tu nikueleze kitu kilichowahi kunitokea, ushuhuda ambao ni halisi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kipindi hicho ukweli Mungu alikuwa amenibariki kidogo, nikawa niliwahi kununua kiwanja. Sasa kile kiwanja nilinunua shilingi milioni 2.5. Sasa aliponipigia simu nikasema sasa nafanyaje? Nikasema Mungu, milioni 20 sina, lakini nataka nianze kwenye hiki kiwanja ambacho ulinipa. Nikaenda nikakiuza, nikapata kweli mtu mzuri. Kile kiwanja nilikuwa nimenunua milioni 2.5, nikakiuza shilingi milioni 6. Bwana asifiwe sana. Lakini hela yote ambayo nilinunua kile kiwanja nilikuwa natoa sehemu yake ya 10. Nikitoa sehemu ya 10, nyingine inayobaki kwenye kiwanja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa ile milioni 6 nikampigia simu nikasema sasa mimi sina hela kwa wakati huu, naomba uje tuandikishane. Akaja nikampa ile milioni 6, ikabaki milioni ngapi? Kwenye milioni 20. 14. Hiyo 14, ukweli kusema kweli, nilikuwa sina na sina mahali pa kuitoa. Lakini nikamwambia Mungu nikasema mimi sitaki kujua kwamba nitatoa wapi hela, ili mradi tumeanza safari na huyu mtu. Naamini ya kwamba sitashindwa, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali yako. Bwana asifiwe sana. Tukaandikishana miezi mitatu, inatakiwa nimpe milioni 5. Miezi mitatu mingine, yaani tuandikishana kama mwaka mmoja nimeshamaliza nini? Deni. Sasa kilichotokea, mimi ni mwimbaji. Hebu sema mimi ni mwimbaji. Hebu sema wewe ni mwimbaji. Mimi ni mwimbaji. Siku moja nikaimba tena nyimbo hizi ambazo ninaimba. Nilipomaliza kurekodi, nikaomba kuzindua. Bwana asifiwe sana. Kuizindua hii albamu yangu nikaizindulia pale Radio Safina pale. Ukweli Mungu aliinua watu, nikapata milioni 12. Bwana asifiwe sana. Nikapata milioni ngapi? Watu walijitokeza, kwa sababu niliomba nikasema, Mungu mimi wewe nilisikia sauti. Nilisikia sauti kwamba hapo ni kwako na mimi niko hapa. Akanipa milioni 12, alafu zilikuwa ni keshi. Bwana asifiwe sana. Zilikuwa nini? Keshi. Ambazo zilikuwa ni ahadi, zilikuwa kama milioni 2.5. Maana yake ukijumlisha zote zilikuwa kama milioni 14.5, ambao ni sawa na ile hela ambayo ninadai, nadaiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nilipoipata ile fedha nikasema sasa wacha nimwite. Hapo sasa ni kabla hata ya siku zile ambazo tulipatana, ule mwaka, kabla ule mwaka. Nikamuita akaja akachukua milioni 12, ikabaki milioni 2. Bwana asifiwe sana. Sasa katika hali ya kusubiri subiri subiri subiri, baadaye wale watu sasa ambao waliniahidi wakaanza kuleta, nikamaliza kila kitu, nikamaliza nikalipa. Bwana asifiwe sana. Na leo hii naishi nyumbani kwangu. Bwana asifiwe. Lakini kabla ya mambo haya pia nilisikia sauti nasema, kwa sababu nilimuuliza Mungu nikasema, Mungu nitajuaje kama hapa ni kwangu? Nikakumbuka kuna mahali Mungu Ibrahim alimuuliza Mungu akasema, nitajuaje kwamba eneo hili nitamiliki mimi? Mungu akasema unitolee sadaka. Ibrahim akatoa sadaka, ndio Mungu akafanya agano na yeye.